Masuluhisho.
Masuluhisho. Sasa huu unakuwa ni utamaduni wetu, na ndio maana nasema tuwe waangalifu, kwa sababu changamoto za dunia hazijaanza na kizazi hiki, na mengi ambayo tunalalamikia kiukweli, kiuhalisia, tukirudi nyuma miaka 5,000 tunaweza tukasema he,
Yalikuwa labda zaidi.
Mbona heri sasa? Maana kuna unajua ustaarabu sio vile ambavyo tunafikiria sisi. Maana watu wengi wanafikiria ustaarabu labda ni hadhi au ni level fulani hivi, unadhifu fulani hivi. Ustaarabu ni maelewano tu ya kijamii ya jinsi ya kuishi, si ndio? Kwa hiyo tunavyosema umestaarabika, maanake unaendana na kile ambacho kipo katika jamii husika. Hiyo ndio civilization, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba huko nyuma watu walikuwa hawaelewani kwa yale ambayo walikuwa wanayafanya, si ndio? Na yalikuwepo na yalikuwa yanafanywa pengine zaidi kuliko hata sasa. Kwa sababu kumbuka, hii ni dunia ambayo tunajua sasa hivi ni dunia ya Kristu, ya Muhammad, dini imeshika hatamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa uoga wa Mungu. Sasa kipindi kile wakati Mungu hata hatambuliki. Sasa ndio maana nasema tukitaka kuwasaidia vijana, moja, tuongee lugha ambayo itawahamasisha na kuwapa shauku. Na mimi nimefanya kazi na vijana wengi sana, hasa kwenye kuwasaidia kuona tija kusoma. Maana pata picha, kuna Kurani si ipo, watu wanasoma wasome, Biblia si ipo, watu wanasoma wasome.
Wanasoma. Wanasoma.
Sasa wanasoma kwa sababu gani? Wengine hawasomi, lakini kwa sababu gani wanasoma?
Kuelewa? Sijui, hebu nisaidie. Mimi naweza nikwambia kwa nini mimi naisoma, lakini
Kwa nini wewe unaisoma? Wahenga walituambia nini? Maneno yana nini? Neno yanaumba. Kwa hiyo jambo ambalo hatulitaki alafu tunalinena kila siku. Kila siku tunawaambia vijana msomi. Alafu tunategemea wasome.
Kwa hiyo tunaliumba.
Tunaliumba. Maana kuna mtu alisema ukitaka ubaguzi ufe, basi msiuongelee. Mimi nasema kuna mazingira ambayo yamekulazimu ya kijamii. Umeelewa? Yaani mtu anavyosoma Biblia, anavyosoma Qurani ni msukumo wa kijamii. Na ndio maana nasema tukiwa tuna jamii, na sisi mfumo wetu wa kijamii ni mfumo mzuri sana, ya mashina na kadhalika. Tuna mfumo mzuri sana. Lakini huo mfumo tukiutumia sasa katika kuwaongoza vijana, na hatua ya mwanzo inakuwa ni ngumu. Na ndio maana mimi nasema ukitaka kumsaidia mtu kweli, uwe mvumilivu.
Hiyo ni number 1. Kweli.
Hiyo ni number 1. Na uvumilivu siku hizi haupo. Watu wanataka matukio faster. Na ndo akili yetu inavyotutuma. Ndio maana watu wanaenda kwenye mitandao kutafuta majibu. Of course watakuja watasikiliza kama hapa, watategemea wapate majibu kuhusiana na mambo ambayo yanapitia. Lakini maisha sio rahisi namna hiyo. Si ndio?
Ni vizuri kusema hilo kwa kweli. Kuwakumbusha watu.
Maisha sio rahisi namna hiyo. Na actually ndio changamoto kubwa iliyopo sasa hivi, kwa sababu umsikilize nani, umwache nani? Ufuate lipi, uliache lipi?